Trending story wiki hii ilikuwa ni kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na msanii wake kutoka lebo ya WCB Rayvanny kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kutojihusisha na muziki ndani na nje ya nchi baada ya kukiuka masharti kwa kuperform wimbo wa Mwanza maarufu kama Nyegezi katika jukwaa la Wasafi Festival katika show yao ya Mwanza. Sasa mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa na Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwaomba msamaha BASATA pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na kuandika maneno mazito kwenda kwa BASATA. Diamond ameandika hivi: japo tunajitahidi kuwa vijana wa mfano bora kwenye taifa letu, lakini kama tulivyoumbwa binadamu hatuwezi kupatia siku zote. Lazima itatokea siku tutateleza tu, ila utelezapo ni vyema kulijua kosa na kulirekebisha ili kesho na kesho kutwa lisijirudie. Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongezea juhudi na maarifa katika kazi zetu ili kwa pamoja tuzidi kukuza mziki wetu na kuendelea kuiwakilisha vyema na kulipa sifa nzuri na heshima nchi yetu. Tuseme amen. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanamuziki Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wapo watu wengi ambao wamempongeza sana kwa hatua alofikia kuomba msamaha BASATA na kuwa mnyenyekevu. Tanzania Sweetheart Wema Sepetu alicomment, mmekuwa wapole jamani, na hako ka soundtrack ndo balaa. Wakati Mbosso msanii wa WCB ambaye alitokea kundi la Yamoto Band baada ya kuvunjika alicomment amen. Nafikiri baada ya msamaha huu BASATA watamwachia Diamond aendelee na shughuli zake akifanya show ya Wasafi Festival, na tarehe 31 atakuwa Nairobi pamoja na crew yake nzima ya WCB katika tamasha la Wasafi Festival. Kinachosubiriwa sasa hivi ni tamko kutoka kwa BASATA. Vipi, wamemsamehe msanii Diamond pamoja na Rayvanny ama wataendelea kumkazia asijishughulishe na shughuli zake za mziki? Endapo BASATA watashindwa kumsamehe Diamond, watakuwa wamemwathiri sana katika kazi zake za mziki, kwa sababu yeye maisha yake anategemea mziki, na hata nyuma alishasema yuko tayari kwenda jela kwa ajili ya mziki. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kupata update kwa stori zote ambazo zina trend hapa town.